Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdallah. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina make headline ndani na nje ya Tanzania. Sasa ikiwa ni takriban siku 6 ama wiki nzima, YouTube kumechafuka. Harmonize kaachia ngoma, Alikiba kaachia ngoma, Diamond Platnumz kaachia ngoma, lakini pia Zuchu naye kaachia ngoma. Sasa utata unakuja juu ya views za hizo ngoma. Ukiangalia Alikiba ana milioni 2.8, Diamond Platnumz ana milioni 3, Zuchu kafikisha milioni 2, lakini Harmonize ana milioni 4, kitu ambacho kuna maswali juu ya views wa Harmonize. Ukiangalia Harmonize ana siku 4 kuanzia ngoma yake ameitoa, lakini Zuchu pia ana siku 4, lakini ndio yuko number 1 on trending. Maswali yanakuja ni kwa nini Harmonize ana viewers wengi kuliko wenzake ambao wameachia ngoma siku tofauti tofauti, lakini bado yuko namba 6 on trending ukiangalia katika list ya trending. Sasa tuko na mkuu wa idara wa IT ambaye yeye atatuweza kutuelekeza ni kivipi imekuwa hivi. Watu wengi watarajia kwamba kuona Harmonize atakuwa number 1 on trending. Habari za saizi bro?
Safi, kwema. Naitwa Edwin Lindege, ni mkuu wa idara ya IT Global Publishers.
Naamini umeziona hizo ngoma za Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Zuchu. Maswali ya watazamaji wanasema ni kwa nini Harmonize hajakuwa number 1 on trending ikiwa yeye ameongoza kuwa na views wengi tena kwa muda mfupi. Tuliangalia siku moja alikuwa na views 300,000, lakini ndani ya siku moja hiyo alifikisha milioni 1 na point, na sasa hivi ana milioni 4. Kwa nini hajakuwa number 1 on trending, yuko namba 6 on trending?
Ni kweli, unajua sababu zipo nyingi. Sisi kwa kawaida tumekuwa tumezoea kuona kwamba labda mtu akiwa na views wengi ndipo anaenda kukaa kwenye trending. Lakini YouTube kama YouTube wana mifumo yao ambayo wameweka kama criteria ili mtu aweze kumweka kwenye trending. Kuna visababishi ambavyo vinamfanya mtu akikizi vile vigezo ndipo anaingia kwenye trending. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, trending imekuwa ni very competitive kwa sababu ukiangalia wasanii wote ambao umewataja wanne, wote naweza kusema ni top artists kwa nchi yetu, ni wasanii wakubwa kwa Tanzania na wote wameachia ngoma kwa wakati mmoja. Kwa hiyo competition imekuwa ni kubwa, ni nani aweze kuonekana. Sasa ndiyo maana umeona maswali yamekuwa ni mengi. Pengine angekuwa ameachia ngoma msanii mwingine wa kawaida, alafu akaachia na msanii mwingine mkubwa, maswali hayo yasingekuwepo kwa sababu pengine tungekuwa tu tunaona ni kawaida, pengine huyu msanii ni mdogo, huyu mwingine ni mkubwa, that's why. Lakini ukiwaangalia hao wote ni wakubwa. Kwa hiyo competition ni kubwa. Sasa tukirudi kwenye criteria, kwanza inatakiwa ufahamu kwamba ili uweze kukaa kwenye trending, trending inavyotokea, mfano kama sisi hapa tuko Tanzania, si ndio? Unavyokuwa una search labda wimbo au content yoyote kwenye YouTube, kuna vitu viwili, whether unaweza ukawa unatumia labda app ya YouTube au ukawa unatumia browser, ambapo kwa kawaida itakuwa imeshakuwa set kwamba we uko Tanzania. Kwa hiyo trending inavyokuwa inatokea Tanzania, yani content au video inavyokuwa imetrend kwa Tanzania, it's totally different na video inayokuwa imetrend kwa labda Kenya, Uganda na nchi nyingine, kwa sababu YouTube mfumo wao ambao wameuweka ni kwamba trending inaendana na language, lakini pia inaendana na country, kwamba nchi ya Tanzania video ambazo zinatafutwa sana kwa wakati huo ndo zitakuwa ziko trending kwenye eneo husika. Lakini pia ukienda Kenya na penyewe kama kuna wimbo wa Diamond una trend kule, maana yake Wakenya wanaufuatilia ule wimbo. Lakini sio rahisi kukuta kwamba labda kitu kinacho trendi Tanzania lazima kikatrendi nchi nyingine. Tulivyozungumzia views, nikazungumzia country wise, si ndio? Kwamba kuna uwezekano mkubwa pengine viewers wengi wanaotazama wimbo wa Harmonize wanatokea nje compared na wasanii wengine. Sijasema watazamaji wote wanatokea nje, no. Yaani najaribu kulinganisha na hawa wasanii wengine walioko juu, hawa watatu. Yawezekana wale wasanii hao watatu wakubwa, watazamaji wao wengi ambao wametazama zile nyimbo zao wako hapa hapa Tanzania, lakini watazamaji wengi wa Harmonize wakawa wako nje. Hiyo pia huwa ni criteria kwamba kwa YouTube channel ikitokea kwamba wimbo wako au video yako watazamaji wengi wanaoitazama, watazamaji wengi kwa sasa wa Harmonize pengine wanaotazama huo wimbo wako nje, kwa walioko Tanzania pengine ni wachache. That's why haujawa trending namba 1, lakini hata namba 6 si haba. Mimi naamini pengine baadaye unaweza ukasogea ukawa namba 1 au namba 2. Kitu cha kwanza ambacho wao wanakiangalia ni views, kama ambavyo umesema mwanzoni. Ndio maana watu wengi huwa wana conclude tu kwenye views, lakini kuna vitu vingine. Na views hao wanatakiwa wawe ni wa muda mfupi, at least wiki 2 kuanzia video pale inapokuwa imewekwa online. Kwa hiyo wanaangalia views wake, trending yake inaendaje, ukuaji wa wale views wanavyoongezeka watazamaji. Kwa sababu unaweza kuwa umeweka video ikapata views wengi sana. Sawa, nishawahi kulizungumzia siku moja. Unapata views wengi sana kwa muda mfupi, afu unashangaa wale views wanakuja wanaondoka. Hiyo nayo huwa inatokea. Sasa kwenye hii kinachotokea, wanaangalia trending ya views, kwamba ulivyoanza kuiweka video yako labda ndani ya saa moja views walikuwa kiasi gani, masaa mawili 24 hours, labda 48 hours, mpaka labda wiki nzima, si ndio? Trending ya views wako inakwendaje? Sasa ikitokea kuna shida hapa kwenye trending ya ongezeko la views kwenye video yako, maana yake wale wanakuwekea doubt kwamba yawezekana hii video views wanaoingia hapa hawakutakiwa kuwa, wanaanza kuireview video yako. Kwa hiyo unaweza usikae kwenye trending au kakaa trending lakini wakakuweka chini kwa sababu wanahitaji kukureview. Na wale huwa wanaachia kila baada ya dakika 15 wanatoa updates. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu yuko juu, si ndio? Lakini baada ya muda mfupi ukashangaa hayupo juu, ameshuka kidogo. Mwingine aliyekuwa chini amepanda, kwa sababu update inakuwa inafanyika kila baada ya dakika 15. Wana review, wanaangalia views na vitu vingine. Kitu kingine ambacho wanakiconsider ni watch time. Kwa sababu yawezekana mimi nikawa nina video yangu nimeiweka YouTube, mimi ni msanii nimeiweka YouTube, lakini watu wakija pale kwenye YouTube channel yangu wakifungua ile video, mtu anatazama labda sekunde 2 ana skip, anaenda labda mwisho, si ndio? Kwa wale views wanaweza kuwa wako counted kwamba huyu aliyeingia ni view. Na msanii mwenzangu mwingine yeye akaweka wimbo wake, mtu akautazama ule wimbo labda mpaka nusu au akautazama wote. Kwa hiyo huu ambaye utatazama wimbo wote, let's say labda una dakika 3, na mimi ambaye nimetazama labda mtu ameingia ametazama sekunde 2, japo mtazamaji pengine ni yule yule mmoja aliyetazama kule na aliyetazama huku, lakini mwenzangu atapata watch time kubwa, kwa maana ya mtazamaji aliyetazama ameutazama kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo sasa yule msanii mwenzangu ambaye wimbo wake umetazamwa kwa muda mrefu zaidi utapewa priority, si ndio? Utakapopewa priority, maana yake utaenda kukaa juu zaidi kuliko mimi. Hicho ni kigezo kingine cha pili. Lakini kigezo cha tatu ni searching, kwamba wimbo na trendi, wametoa nyimbo wasanii wako wanne ambao tunawazungumzia hapa: Diamond, Alikiba, Zuchu, Harmonize. Sasa tunaangalia labda pengine mashabiki kwa wakati huo wana search zaidi wimbo upi, yaani sio tu kuutazama, wana search zaidi wimbo upi. Sasa yawezekana wimbo wa Zuchu ndo unasachiwa zaidi, unatafutwa zaidi kwenye YouTube kuliko wimbo wa Harmonize, though wimbo wa Harmonize una views wengi, si ndio? Kwa hiyo wale wanakuwa ni tunasema ni organic views ambao wanakuja direct, sio wale wa kutafuta, kwa sababu kuna views ambao pengine mtu amewatafuta. Kuwatafuta kuna namna mbili, mtu anaweza akanunua, sijasema amenunua wala sijataja mtu kwamba amenunua, lakini inawezekana mtu akawa ametumia labda third party applications tunaziita, akanunua. Sasa akishanunua ni shida hiyo, anaweza asikae kwenye trending. Ndo hicho tunarudi kule ambapo nimekwambia kwamba watafanya review. Akifanya review anaweza akampunguzia views. Lakini kitu kingine ambacho kinatokea hapo hapo ni kwamba mtu mwingine anaweza akawa ameamua ana platforms nyingine tofauti tofauti, let's say Instagram, Facebook, wapi, akaweka labda link ya wimbo wake then akaboost, si ndio? Kwa maana ya kupromote. Akisha promote ile link, maana yake itatembea zaidi. Ikishakuwa inatembea zaidi, anapata viewers wengi, kwa sababu ile link itafunguliwa sana. Tunasema Inakuwa clicked. Watu wanaiclick, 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 wanaifungua kwa sababu imetembea sana. Imetembea sana kwa sababu huyu mtu alipromote kazi yake kupitia platforms nyingine ambayo sio YouTube. Sasa YouTube wanao mfumo wa kufilter, wanaangalia kwamba huyu mtazamaji au hii view imetoka wapi? Imetoka direct YouTube au imetoka kwenye third party? Kwa hiyo wakishagundua kwamba hii imetoka third party, maana yake wao wanachukua tu zile views ambazo zinatoka kwenye nini? Kwenye YouTube moja kwa moja, kwa maana ya organic search zile ndo watakazozipa criteria ili iweze kuingia kwenye nini sasa, kwenye trending. Lakini kitu kingine ni tunasema ni nini?
Hapo hapo ukizungumzia kwa video kama ya Alikiba pamoja na Harmonize. Alikiba kuna aliwahi kushare post ambayo kuanzia ameachia ngoma yake ndani ya masaa 23 ilikuwa na viewers milioni 1. Lakini kadri siku zilivyozidi kutembea viewers wakawa wanashuka, walishuka mpaka 3,000 na 34,000 ilikuwa imeshuka. Kwa Harmonize video hiyo hiyo yenye 300,000 kwa siku moja, ndani ya siku moja hiyo hiyo ikaja kufikisha milioni 1 na point something. Sasa hii ipoje? Kuna uwezekano wa YouTube ama uwezekano wa YouTube kuwezesha kwamba unaweza ndani ya masaa mafupi ukapata viewers wengi, ama kushuka kwa viewers nayo inasababishwa na nini? Watu wanashindwa kuelewa hapo. Ukiangalia Alikiba alikumbwa na matusi sana, watu walikuwa wanamsema sana kuhusiana naye, maana sio mara ya kwanza. Kwa Harmonize wanahusisha swala la robot, na baada ya Alikiba kusolve lile swala alisema nimemweka robot. Watu wanataka kuelewa nini haswa ambacho kinakuwa kinasababishwa, na wanasema YouTube iko very secure, inalindwa sana, huwezi ukachezea, na inaonekana michezo kama inaendelea kutokea. Nini ambacho kinakuwa kinafanyika?
Ni kweli, kwanza labda nikurudishe nyuma, sikumbuki ulikuwa ni wimbo gani. Juzi kati hapa kuna wimbo ambao alitoa Harmonize, si ndio?
Sandakalawe ulikashushwa.
Achana na Sandakalawe. Kuna wimbo ambao nakumbuka mpaka H Baba akawa anapiga piga kelele kwamba wamefanyiwa figisu na nini, wimbo ulikuwa na views sijui milioni ngapi, umeshuka ndani ya muda mfupi, si ndio? Kwa hiyo sio tu ongezeko kama ulivyosema kwamba views wanaweza wakaongezeka ndani ya muda mfupi, lakini vile vile views hao hao wanaweza wakapungua ndani ya muda mfupi. Harmonize sasa hivi tunazungumzia kwamba views wameongezeka ndani ya muda mfupi, lakini miezi miwili iliyopita aliachia video na bado video yake views walishuka ndani ya muda mfupi. Sawa. Na hiyo issue tulizungumzia. Sasa kinachotokea ni nini? Kwamba views kuongezeka kama nilivyozungumza mwanzo kwamba yawezekana huyu mtu akawa anatumia third party, si ndio? Au views wameongezeka kawaida tu kwamba watu wameusearch wimbo wake, ni kweli amewazidi wenzake, akawa amepata views wengi. Lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mtu kutumia pesa kupromote wimbo wake kupitia platforms nyingine ambako atashare link, kwa sababu sasa hivi mziki umeshakuwa ni kama watu wanaangalia just numbers kwamba huyu ana views kadhaa ili aonekane kwamba amefanya vizuri. Kwa hiyo mtu yuko radhi kutumia pesa kwenda kufanya promotion, kwa maana ya kupromote kwenye third party applications ili aweze kupata views wengi ndani ya muda mfupi. Sawa. Lakini sasa shida ndo inakuja pale tunapokuja kuzungumza kwamba watu wa YouTube kama tulivyosema kwamba wako very sensitive kwa sababu wanatumia hizo robots kuweza kudetect kila baada ya muda, wanaangalia hawa views wanaoingia. Je, ni views ambao ni real, ni actual, au ni views ambao wamekuwa pumped kwenye channel kwenda kuongeza views. Kwa hiyo wao ndo maana huwa wanapunguza sasa views. Wakishapunguza views wanaanza kureview view moja, mtazamaji mmoja baada ya mwingine, wana review, wana review. Wakishajiridhisha kwamba hawa views sasa ndo actual wa kwako, unakuta pengine ulikuwa na 700,000, si ndio? Au ulikuwa na milioni 1, walikushusha mpaka 500,000, ukakaa 500,000 labda pengine kwa masaa hata 12. Baadaye wakija kukuachia video yako kuna mawili, aidha inaweza ikaongezeka kidogo mpaka labda 700,000, au inaweza ikashuti zaidi, ukakuta ulikuwa na milioni 1 ikaenda mpaka milioni 2, kwa sababu wamegundua kwamba wale views waliokuwepo walikuwa ni views ambao ni wa haki. Lakini wakati wamekuweka kwenye matazamio bado kuna watu wengine walikuwa wanautazama ule wimbo. Kwa hiyo Bado walikuwa hawaja update. Kwa hiyo wakija ku update wanaachia wale views wa mwanzo, wanaachia na views wapya ambao walitazama kipindi umeweka private, wameiweka pembeni kwa ajili ya review. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokea kwamba video inaweza ikaongezeka views ndani ya muda mfupi, lakini pia video nyingine inaweza ikapungua views ndani ya muda mfupi kulingana na criteria ambazo wameziweka YouTube. Lakini wakigundua kwamba kuna makosa kwenye YouTube channel yako, ndo hiyo moja ya adhabu unayoiona kwamba watu wanapunguziwa views, wanalalamika wasanii. Kama tumekuwa tukiona wasanii wengi wanalalamika. Tofauti na hivyo, video inaweza ikatolewa kabisa. Huwa inatokea video nyingi zimekuwa zikitolewa za wasanii, inaondoka kabisa, haipo. Na wakati mwingine hata YouTube channel yako inaweza ikafutwa kama ikionekana lile kosa ulilolifanya ni kosa kubwa. Kwa mimi kitu ambacho naweza nikawashauri tu ni kwamba weka video kama una promote kwenye platforms ambazo sio za kununua views. Platform ambazo mtu anaingia ana search wimbo, anamaliza, anatazama, anaondoka. Yes.
Mtazamaji, utakuwa umeshapata maelezo ya kutosha kutoka kwa mkuu wa idara wa IT kutoka hapa Global Publishers. Umemuelewa jinsi gani ameweza kuzungumza na yale maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza kuhusiana kwa nini Harmonize hajaingia number 1 on trending, ikiwa ndio video yake inaongoza kuwa na views wengi sana kuliko video yoyote ambayo imeachiwa hivi karibuni kwa wasanii wote. Mimi sina tena la zaidi. Mimi naitwa Ajida Abdullah, Mr Updates.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here.